Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo nipo katika uwanja wa Uhuru, masaa machache tu kuelekea mchezo kati ya Yanga na dhidi ya Marumo Gallants ya kule nchini South Africa. Niko na msemaji wa klabu ya Singida Big Stars, yani ninavyoonyesha Big Stars, yani ma Big Stars. Msemaji lao ili hapo leo linaunguruma kutoka jiji la Dar es Salaam. Msemaji, salamu alaykum bwana.
Wa salam, mambo vipi?
Mzima?
Safi kabisa.
Uko poa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja Dar es Salaam. Mji ambao mimi naupenda sana binafsi. Unajua mimi nimekulia huku Nimesoma huku, nimekulia huku, maisha yangu kwa asilimia kubwa nimeyaishi huku.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa nakuja huku najisikia kabisa niko nyumbani.
Msemaji, tunaona saa chache zijazo kuna mchezo kati ya Yanga na Marumo Gallants. Yanga ikiwakilisha Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Nini neno lako wewe kama msemaji wa timu ya Singida Big Stars?
Naongea kisoka sasa.
Yes.
Siongei kama
Huko tutakuja kwa kipindi.
kisoka tunajivunia kama nchi kwa sababu Yanga ndo timu pekee iliyobaki sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa inatuwakilisha kule. Kwa hiyo kwa hatua ya nusu fainali, maanake wakishinda mchezo wa leo wanaenda fainali, wana nafasi kubwa ya kusogelea fainali kwa sababu kuna mchezo pia wa marudiano.
Yes.
So ni mechi nzuri, ni mechi muhimu kwao, lakini pia ni mechi muhimu kwa taifa na sisi kama wadau wa soka na watu ambao tupo katika hii tasnia tunawaombea kila laheri kwa sababu michuano hiyo haina ushabiki. Umeona hata bodi ya ligi huwa wanasisitiza pamoja kimataifa. Kwa hata sisi kama vilabu vingine vyote pamoja kimataifa. Simba walituwakilisha vizuri pia, lakini safari yao imeishia njiani pia kwa mafanikio, kwa hatua nzuri. Lakini Yanga wapo katika nafasi ya kwenda kufanya vizuri na tunaombea kila laheri.
Semaji, unaona kuna nafasi yoyote ya Yanga kujipapatua katika michuano hii kufika finali either au ama kuchukua kombe?
Kwa jitihada zao na mipango yao hatuna shaka, tunaamini wanaweza wakafanya vizuri wakatuwakilisha kama nchi, kwa sababu mpaka wamefikia hatua nusu finali na hii ni mara ya kwanza kwa Yanga baada ya muda mrefu wamefikia hatua hii na wanaonesha nia. Ujue uzuri ni kwamba wanaonesha nia ya kwamba wanataka, kuna kitu wanakitaka kwenye michuano hii. Kwa hiyo sisi tunaombea heri tu, kila la heri.
Semaji, nikiangalia msimamo pale naona mpo kwenye nafasi nzuri kabisa ya kushiriki michuano ya CAF msimu ujao. Nini unajifunza sasa kutokea kwa Yanga kwa stage ambao wapo sasa hivi?
Najifunza kwa mengi. Sisi kama timu ambayo tunashiriki mara ya kwanza tunaenda kushiriki kwa maana nafasi sasa hivi tumeshaipata katika zile timu nne ambazo zitaenda kushiriki mataifa, no doubt, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi nafasi nne hizi za juu ambazo tupo sisi, hamna ambaye anaweza kuvuka hapo. Anatufuatia nafasi ya tano hivi ni nani? Namungo, Geita. Kati ya hao, maana huwa nao wananyang'anyana, hata ashinde mechi zake zote hakuna ambaye anaweza kuvuka kwenda hatua nafasi ya nne. Kwa hiyo ni advantage kwetu ambayo inatuhakikishia tayari tunaenda kushiriki mataifa. Lakini pia ukiangalia vilabu ambavyo vimeingia katika hatua ya kombe la shirikisho la Azam Sports sasa hivi kwa nusu finali na finali, ni vilabu hivi vyote ambavyo katika nafasi ya nne. Kwa hiyo tayari uhakika wa kupanda ndege kimataifa umeshapatikana. Umeshapatikana, no doubt. Kikubwa ni kwamba tutajipanga, tutaangalia kwa wenzetu ambao wametangulia, Simba, Yanga na vilabu vingine ambavyo vimeshawahi kushiriki kimataifa, makosa yapi ambao waliyafanya yaliyowagharimu kiasi cha kushindwa kufurukuta, sisi tunaenda kuyafanyia kazi, na nadhani benchi la ufundi litatupatia ripoti, litapatia ripoti uongozi kwa maana ofisi ya CEO na management, halafu tutajua kama katika dirisha kubwa tutafanya usajili wa namna gani. Usajili ambao tutakaofanya dirisha kubwa utatoa picha tunaenda kushiriki vipi kimataifa.
Semaji, Singida kutoka kwenye kupanda daraja mpaka kufika nafasi za juu za ligi kuu ya Tanzania. Nini siri ya mafanikio ya klabu hii ya Singida?
Siri ya mafanikio ni mikakati, ni mikakati ambayo tuko nayo. Unajua watu wengi wameanza kuifuatilia Singida Big Stars ikiwa Singida Big Stars. Lakini wangeangalia safari yetu kuanzia tukiwa DTB katika ligi ya Championship, wangeona mkakati ambao tumeutumia wa kusajili wachezaji wenye uzoefu, wachezaji ambao wameshacheza mechi kubwa, michuano mikubwa, ulisaidia timu yetu kupanda daraja kwa confidence kubwa. Tulipanda daraja kwa mafanikio makubwa sana. Na ndio maana kipindi kile hata watu walishangaa, nyie Championship mnasajili wachezaji kama hawa wenye profile kubwa, kina Gianni hawa Nicholas, kina Amissi Tambwe, kina Juma Abdul. Ni wachezaji ambao wana profile kubwa, wameshacheza ligi ya ndani, lakini pia wengine washacheza kimataifa. So ile strategy tumekuja nao pia katika ligi kuu tukiwa na Singida Big Stars kwa kufanya usajili ambao wachezaji wenye uzoefu, na ndio maana haishangazi kuona wanajua wanachokitaka na wanajua sisi mahitaji kama timu ni yapi. Wametufikia.
Tulipofika. Kocha Hans mzoefu sana, mzoefu sana, ameshachukua mataji kadhaa akiwa na vilabu mbalimbali, ameshaifundisha Yanga, ameshaifundisha Azam na akapata mataji. Kwa hiyo haishangazi kumuona ndani ya Singida Big Stars pia anatufikisha hapo. Kwa hiyo ukiangalia muunganiko wote huu wa benchi la ufundi, wachezaji, lakini pia na management, namna ambavyo tunajipanga, ndio maana tumefika hapa.
Semaji, ukiangalia msimamo pia mnacheza na KMC, right?
Yes.
KMC ambao hawana nafasi nzuri katika ligi. Uone kama huu mchezo utakuwa mgumu sana kwa upande wenu.
Rudia.
Mchezo labda
Nimekuelewa. KMC, tumekuja Dar es Salaam kucheza na KMC. Unajua nimecheka kwa sababu si kwamba kutokana na nafasi ambayo wako sasa hivi. Nacheka kwa sababu nimemkumbuka Christina. Christina Mwagala, msemaji wa KMC, alipigia simu siku moja saa 8 usiku. Anakwambia, ndugu yangu sipati usingizi. Usingizi siku hizi sipati. Kwa nini? Anasema, timu yangu sielewi, sijui tunaenda kushuka daraja, sijui ana hofu. Kwa hiyo ni timu ambayo kama ulivyosema, umeongea vizuri, tunaenda kucheza na timu ambayo ipo katika hali ngumu, na uzoefu unaonyesha kwamba timu za namna hiyo ukikutana nazo mechi zinakuwa ngumu sana, mechi ngumu sana, na tutacheza nao kesho hapa Ijumaa. Wao watakuwa nyumbani, wao wana hali mbaya. Kwa hiyo watatupa kiputepute, si mchezo hapo. Nimecheka kwa sababu najua inaweza ikawa shughuli ngumu, lakini sisi tuna malengo yetu pia. Tunataka tumalize kwenye nafasi ya tatu, sio nafasi ya nne tena. Nafasi ya nne tayari tupo na tunavutana vutana na Azam.
Kwa kuna mtu mnataka mumtoe pale nafasi ya tatu.
Sisi bato letu limeanzia mbali. Nadhani mnajua tumeanza bato letu mbali sana. Bato la sisi na Azam lilianza kati yangu mimi na Zaka Zakazi kabla hata timu hazijacheza kwa mara ya kwanza.
Yeah, okay.
Wakatufunga pale Complex, lakini tukaja tukakutana nao Mapinduzi Cup, Kazadi akawadhalilisha. Hilo mimi Azam naweza kuwatania muda wowote kwa sababu najua Zaka huwa akipataga nafasi huwa aniache. Kazadi akafanya kazi nzuri sana kule Zanzibar, wakaona tumebahatisha, tukakutana nao tena Liti, Bruno akafanya jambo lake. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuvutane vutane. Tumekuwa tukishindana nafasi ya tatu hapa, wanaingia wanatushusha, tunaingia tunawashusha. Kwa hiyo nadhani hizi mechi tatu za ligi zilizobaki zitatupa hesabu nzuri nani anamaliza kwenye nafasi ya tatu.
Mdau kutoka DM anasema Singida anasajili wachezaji wazee.
Wewe mdau kutoka DM nani?
Kutoka DM ananiambia ngoja.
Hem tumuoneshe. Alafu wewe yuko wapi mdau kutoka DM? Wewe tumekaa muda wote tunaongea hapa, hamna hata DM iliyoingia.
Mdau kutoka DM nitakuonesha sema hii. Anasema Singida anasajili wachezaji walioshindwa timu nyingine.
Waloshindwa timu nyingine kivipi?
Yaani wachezaji ambao wametolewa timu nyingine wanakimbilia Singida Big Stars.
Nakumbuka haya maneno yalikuwepo kipindi ambacho tunatangaza usajili wetu kipindi kile. Nyinyi timu bana mmesajiliwa tena, so wameshindwa, umetumia tafsida. Masajili wazee. Tumeambiwa tunasajili wazee, tunasajili failures, lakini nadhani tunachokifanya kinathibitisha kwamba tulifanya uamuzi sahihi. Unajua hawa wachezaji ambao wanaitwa hivyo ndio ambao wametufikisha hapa. Nadhani walishindwa kutumika vizuri kwenye timu zilizopita, na wapo ambao of course wamesababisha mafanikio makubwa sana, lakini kuna wale ambao walionekana kama hawana kitu, walipokuja Singida Big Stars wamechangamka na ndio hao wanaofanya maajabu hapo. Kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji mbaya. Huyo mchezaji ni kama mtu ambaye anajua kuendesha baskeli. Yaani ukishajua kuendesha baskeli umejua tu. Hata kama utakuwa umeipaki muda mrefu hujaitumia, lakini siku ukiikamata ukiendesha unaendesha. So hawa wachezaji ambao walionekana kama hawana impact tena walipokuja Singida Big Stars wameamka, na ndio hawa ambao kila sasa hivi hata kila timu inatamani kuwachukua.
Nusu fainali ya kombe la Azam mnaenda kukutana tena na Mwananchi. Watu wanasema Singida na Yanga ni Huseni na Hasani.
Mwembe wa uani.
Mwembe wako wa uani, yani unaamka hata usiku unaenda kuchuma.
Kitu ambacho watu hawasemi. Unajua Yanga tumekutana nao mechi mara tatu. Mara tatu katika msimu huu tangu tumepanda. Tulikutana nao Taifa wakatufunga, ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu wakiwa nyumbani. Tukakutana nao Mapinduzi Cup Zanzibar tukawatoa kwenye mashindano. Hichi watu hawasemi kwamba tulikutana na Yanga Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup tukawatoa kwenye mashindano, lakini pia tumekutana nao tena hivi karibuni katika uwanja wa nyumbani Liti wakapata matokeo. Sisi tunaangalia umuhimu wa mechi zetu, tunacheza mechi zetu, tunacheza katika malengo yetu. Yanga ni mpinzani mgumu, tunakiri hilo kwa sababu ameonyesha, umeona hata kwenye ligi ndo anayeongoza, anashiriki vizuri kimataifa, yupo katika ubora, hatuwezi kumnyima hiyo, lakini sisi tuna malengo yetu, na malengo yetu katika kombe la shirikisho la Azam Sports tumekuwa tukilisema tangu mwanzo, tunataka kwenda hatua ya fainali na ikiwezekana kulichukua taji. Kwa hiyo ingekuwa ni Yanga, ingekuwa ni Simba, ingekuwa ni Azam, ingekuwa ni Geita, ingekuwa ni KMC, ingekuwa ni yeyote ambaye tungekutana nusu fainali, maana yule ndio angekuwa ni mpinzani wetu mkuu wa kwenda kuvuka kwenda hatua inayofuata. So tunakutana na Yanga, tunakiri ni mpinzani mgumu, lakini tunaweza kumtoa. Kama tunaweza kumtoa Mapinduzi Cup, tunaweza tukamtoa pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports.
Vipi hujazungumzia udugu tunauongelea hapa?
Udugu upi sasa?
Watu wanasema Azam na Yanga na Singida ndugu bwana, wanaachiana.
Amna. Kwenye mpira hicho kitu hamna. Kwanza ni kosa kikanuni. Yaani kusema eti Timu zinaachiana matokeo, zinaitwa match fixing. Ni kosa kabisa, kikanuni ni kosa, na timu ikibainika inafanya hivyo inaweza ikafungiwa. Kwa hiyo nadhani maneno tu, huwezi kuzuia watu kuongea mtaani, vitu vinaongelewa sana, vinaongelewa vitu vingi. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kuangalia kwenye malengo yetu tunaendaje. Tunajua Singida Big Stars ni, na hii niwaambie mashabiki, Singida Big Stars itafungwa, sawa? Itafungwa na timu zote. Inaweza ikafungwa na Yanga, ikafungwa na Simba, ikafungwa na Azam, ikafungwa na nani. Hakuna maajabu. Sisi sio timu ya ushindi kila siku. Kuna kipindi tutapata matokeo, kuna kipindi tutapoteza. Kwa hiyo tunapopoteza tujue ni hali ya mchezo ya kawaida, wala tusianze kusema kwa nini mmefungwa. Kila timu zinafungwa, hakuna timu ambayo ifungwe. Kuna timu bora duniani katika vilabu vya Uingereza ilifungwa goli 7. Kama wamesimama, kama unafuatilia utasemaje? Utasemaje? Kwa hiyo ni mpira, ni hali ya kawaida kufungwa, na sisi tutafungwa, yani hilo wala sio la kuficha, lakini tutahakikisha kwamba tunapambana kufikia malengo yetu. Hilo ndio kubwa.
Tutegemee kuiona Singida ya aina gani msimu ujao? Tunaona kwamba nao tunaelekea mwisho wa ligi. Mafanikio ni makubwa kwa Singida kwenda top 4 na kama mnavyosema mna fight na Azam kutafuta top 3, lakini msimu ujao tutegemee kuiona Singida aina gani? Singida ambayo inashiriki kimataifa.
Kwanza tunamshukuru Mungu, mpaka sasa tunaweza tukasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Unajua si rahisi, timu inapanda daraja, inashiriki msimu kwa mara ya kwanza ligi kuu na michuano mingine, alafu inakuwa inamaliza katika nafasi kama hizi. Ligi yetu sasa hivi ushindani uko juu sana. Yaani sasa hivi timu zinasajili kweli, unajua Vilabu vina uzoefu wa kutosha, vina watu ambao wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo si rahisi sana kupenetrate. Ndio maana vilabu vingi vinavyopanda daraja vinataka tu kumaintain visishuke. Ila sisi tuna maintain kupambana na tupo katika nafasi za juu. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haya yanatupa chachu kuelekea katika misimu inayofuata kuweka malengo makubwa zaidi. Kwa sababu ukiangalia malengo yetu katika msimu huu tulisema tunataka tu top 4 basi, lakini tulisema top 4 ili tuweze kupata uhakika wa kushiriki kimataifa.
Yes.
Pengine mwakani tunaweza tukaja na malengo mengine makubwa zaidi na tutajua tunavyoenda, tutajua.
Msemaji, nini comment yako, maoni yako kwa wadau wa soka na wewe washabiki wako wa Singida Big Stars?
Kikubwa ni kuwaomba waendelee kutusupport. Waendelee kutusupport. Hivi sasa mpira wetu umekuwa, ukiangalia ligi yetu wanasema ni ya 5 Afrika kwa ubora.
Yes.
Hii inatokana na namna ushindani ulivyo, namna ambavyo kila mtu kwenye tasnia anatoa mchango wake. Hata ninyi watangazaji mna mchango wenu mkubwa sana kwenye ligi yetu. Kwa hiyo tunawaombe muendelee, msichoke. Mnafanya kazi nzuri sana. Mimi binafsi ni shabiki yenu.
Thank
Waandishi wote, lakini pia nakupenda sana, unafanya kazi nzuri. Maua yake mapema maua Kwa hiyo kiukweli kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kutoa mchango wake. Tuisogeze ligi yetu mbali zaidi. Wachezaji wa Kitanzania nao wapate fursa waweze kwenda kucheza kimataifa, na sisi nchi yetu iendelee kuheshimika. Kwa kikubwa tuendelee kusupport. Kwa hapa nyumbani tujitahidi kuzipa nafasi nyingine, nafasi kubwa timu nyingine pia, kama Singida Big Stars, kwa sababu ni timu ambayo tumeshaonesha tunapambana na tunashiriki vizuri. Kwa hiyo watu tunajua Simba na Yanga ni kama mila na desturi au kama dini. Kuna watu yani huwezi kuambia kitu, lakini wazipe jicho na timu nyingine ambazo zinafanya vizuri. Kuna timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye ligi yetu. Tukiwa na timu nyingi zaidi, manake hata kimataifa naweza tukapeleka timu nyingi zaidi.
Msemaji, asante sana.
Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?